Tafuta pembeni kidogo, ni kama una Mwakenya fulani hivi. Haya, hapo kando tuangazie wachezaji ambao watakuwa hasa wanaangaziwa katika kundi hili da ambalo Ivy Terry ameweza kuliangazia katika taarifa ambayo imeweza kukamilika sekunde chache zilizopita. Huyu ni Riyad Mahrez, aliweza kuondoka pale Man City miezi iliyopita kidogo akaelekea kule Saudi, na pakubwa ni nahodha wa timu ya taifa ya Algeria na umri wa miaka 32. Ni baadhi ya wachezaji ambao watakuwa na angaziwa pakubwa katika timu ya taifa ya Algeria. Amecheza mechi 17 akiweza kuvalia uzi wa timu ya taifa, bendera akipeperusha vilivyo katika miaka yake katika makala mane yaliyopita ambayo tayari ameshayacheza, na haya basi yatakuwa makala yake ya tano akiweza kuchezea ama kuwakilisha timu yake ya taifa ya wana Algeria. Amefunga jumla ya mabao 6 kwa faida ya timu ya taifa ya Algeria. AFCON, bao lake la kwanza katika AFCON liliweza kuwa mwaka 2015 na mwisho aliweza kufunga bao lake la mwisho katika dimba la AFCON ilikuwa mwaka 2019 akiweza kuwakilisha timu yake ya kitaifa. Alifunga mara tatu mwaka 2016 na kuisaidia Algeria kuweza kuibuka mabingwa. Wanakumbukwa sana mwaka huu wakiweza kuridhisha kuanzia hasa katika hatua ya makundi hadi katika fainali. Amekuwa kapteni wa Algeria mara tano katika dimba hasa la AFCON na anacheza mara tano, inamaanisha kwamba hadi makala ya mwaka huu, na anachezea klabu ya Al Ahly kutoka nchini Saudi Arabia. Wengi wakisema kwamba kuondoka kwake kule katika ligi ya soka Uingereza kulitokana hasa na mkwanja. Ni wazi kweli, mkwanja ni kila kitu, senti ni kila kitu, asikudanganya yeyote, lakini pia umri pia unachangia pakubwa kuondoka kwake. Tuangazie hasa mchezaji mwingine ambaye atakuwa anaangaziwa katika kundi hili da, na huyu ni mchezaji Bertrand Traore. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso, ana umri wa miaka 28. Amefunga mabao 17 katika mechi 75 alizocheza. Huyu inamaanisha kwamba amekuwa nguli katika hasa timu ya taifa na ni baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanategemewa pakubwa kuna kwamba Burkina Faso anaweza kupiga hatua zaidi ya makundi. Alipata mwaliko kuweza kuichezea timu hii ya taifa ya Burkina Faso mwaka 2011 na alishiriki AFCON kwa mara ya kwanza mwaka 2021. Ni mchezaji wa klabu ya Aston Villa katika ligi hii ya EPL na ni baadhi tu ya wachezaji ambao pia upande wa Aston Villa wanategemewa hasa pakubwa. Mchezaji mwingine ambaye ataangaziwa kundi da ni Zito Luvumbo ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Angola. Anacheza kama huyu winga pakubwa na ana umri wa miaka 21, chipukizi zaidi. Alipokea mwaliko timu ya taifa mwaka 2019. Anachezea klabu ya Cagliari kule Italia, ila yupo katika mkopo kule Como katika ligi hasa ya divisheni ya pili. Tuangazie mchezaji mwingine hasa pakubwa ambaye yupo katika kundi hili da, kumka kundi ambalo nilishakwambia kwamba lina Algeria, Angola, Mauritania sawia pia na pakubwa hawa. Abubakari Koita anachezea timu ya taifa ya Mauritania, ana umri wa miaka 25, ana uraia wa Ubelgiji na Senegal. Abubakari Koita ana tamthilia fulani nzuri hivi ama story fulani nzuri hivi, manake aliweza kutafuta nafasi kuweza kuchezea timu ya taifa ya Senegal, hakupata kutokana tu na wale wachezaji wazuri wengi ambao timu ya taifa ya Senegal wanao, na pia akaweza kutafuta nafasi Ubelgiji hakupata, lakini mwisho wa siku akaja kupata nafasi nzuri katika timu ya taifa ya Mauritania. Niulize mbona? Ni kwa sababu mamake mzazi ni mzawa wa kule Mauritania. Sasa hii ikampa nafasi ya moja kwa moja kuweza kuichezea timu hii ya taifa ya Mauritania, na mwaliko wake kucheza katika timu hii ya taifa ya Mauritania ilikuwa mwaka 2025.
Mwaka jana na ameweza kucheza mechi mbili katika timu ya taifa ya Mauritania, na dimba hili la AFCON likiwa dimba lake la kwanza akivalia hasa jezi ya Mauritania, ataweza kujikakamua kuna kwamba anaridhisha hasa vijana wake ama wenzake pale uwanjani sawia na mashabiki ambao watakuwa hasa wanaangaziwa katika mechi zile. Mtazamaji, hao ni baadhi ya wachezaji ambao tunatarajia kwamba wataweza kufana katika mataifa yao wakiwakilisha mashabiki, wachezaji sawia pia na kikosi chao. Lakini pakubwa, tukiondoka kundi D tuangazie kundi A. Mle ndani mwenzangu Ivy Terry tena anarejea kuweza kutupea undani wa kundi hilo. Tutarajie nini? Nani yupo ndani? Na je, kuhusiana na hizi nafasi za kuenda zaidi ya makundi inakakaje? Nani ataweza kuweza kupiga hatua? Ivy Terry, hebu chukua usukani bwana.